Even if you don't want to respect me. Unamangamanga ukisema, "Oh, Khalwale anadanganya, pesa yenyewe inajileta tu kutoka national government, hakuna kitu Khalwale ameleta." Barasa, listen to me. Kabla mimi nirudi katika seneti nilipata. Niendelee nisiendelee? Moyanzi? Kama mimi sileti pesa, Barasa niniambie ni kwa nini wakati mimi nilikuwa nje ya seneti, nimerudi Nairobi, nikapata pesa ya Kakamega imelala miezi 5 ambayo Uhuru alikuwa hajaleta huku Kakamega. Tukashikana na wenzangu katika seneti, Mheshimiwa Malulu Injendi, hiyo pesa yote arrears nimeleta iko Kakamega. Na pesa ya huu mwaka mpya, the new financial year, kila mwezi Barasa anapata tarehe 15. Ako na pesa yote anastahili kufanyia maendeleo, anastahili kupatia MCAs wawe na bursary, wawe na Ward Development Fund. Badala ya kufanya hivyo, Barasa, wewe umeanza kupatia polisi hapa kazi ngumu. We don't want the police to come and superintend over our politics. Tunataka polisi wafanye kazi ya polisi. Kazi ya polisi siyo siasa. Imekuwa kitu ya aibu kuona sasa tabia yenye niliiona ilipoanza Navakholo, nikajua italeta kitu. Sasa Barasa ameona matunda. Jana ilianza namna gani Navakholo? Navakholo nilikuwa huko, wewe ulikuwa huko mheshimiwa, kama tunazika ndugu yetu Hamisi Mukami. Wakapanga ruvijana, runipigia kelele. Ehe. Oh, Barasa, wewe na Malala mmeshikana, mnapanga rutoto runipigie kelele. And you are very junior people in politics. Nikasema siku yenu itafika. Akafikiri ni uongo. Akaenda Shinyalu kwa kanisa, Barasa, akapanga ruvijana, tukapigia Mama Elsie kelele. Mliona? Nikasema utavuna. Basi, bakuka bamanyi balalinda busa. Bana beru, bakuka batsya shibakona tawe. This work I'm doing is not my work. It is the work of their children. Ndio wakaonyesha Barasa, siasa ya kupanga watu wa kupigia makofi na kupiga kelele inazalisha maafa. Jana bunduki zimelia. Police officers, msijiingize katika siasa ya Barasa na wapinzani wake, ya Khalwale na wapinzani wake, ya MCAs na wapinzani wake. Wacha wanaume wapimane. Mkiona wanaanza kuanzana, piga kona, enda. Waswagane bikhusi, khali kundu kulumuli shikhusi. Kwenda yuko, hapana sumbua watu. Ndio ninasema, Barasa, because you hold the highest office hapa county, hauwezi amua ni nani atazungumza na atazungumza nini. Wewe zungumza mambo yako ya ofisi ya juu, na wale ya ofisi ya chini wazungumze mambo yao. Kama amesema kitu ambaye ni uongo, ngoja amalize, alafu utamkanusha na ukweli. Mheshimiwa PK, Peter Salasya, ako na uhuru ya kuzungumza kule Mumias. Na maneno yenye PK alikuwa anasema, maneno ya miwa ni ukweli. Barasa awache kupinga ile mabadiliko tunafanya Mumias Sugar Company. Tunataka Mumias Sugar Company inawiri vile nimeboresha Butali, vile tumeboresha West Kenya. Ndio wakulima wetu wakipenda wauze miwa Mumias, Mheshimiwa wa Nzoia wauze Butali, wauze West Kenya, bora tu wauzie mtu mwenye anampatia bei ya juu, mwenye analipa haraka, mwenye anavuna kwa wakati unaofaa. That's what we are looking for. It is called free market economy. Puzi kabisa. Mheshimiwa Malulu, ile mswada mmepitisha katika bunge, mmeleta iko katika seneti, imeingia. Nimekaa na watu wa Butali, nimekaa na watu wa West Kenya, nimekaa na yule muhindi mpya anaitwa Sarbi, Mumias nimekaa nao, wamenipatia maoni yangu, tutaipiga msasa. Tunataka biashara ya kupanda miwa ifaidi wakulima wetu. So hii wenyu nayo mukhabiranga. Shulolanga ndo deputy, si mnaona deputy, niseme kwa Kiswahili wanaweza fikiri mimi naogopa mtu. Si mnaona vile deputy president wa Kenya anatoka Mount Kenya, anamangamanga dunia mzima akishughulika mambo ya nini? Kahawa. Mwaura nabo wala kuma kimikhonye. Yes, tunataka vile deputy president ameamua apigania wakulima wake mambo ya kahawa, na mimi bullfighter, whether I'm deputy president or not, na mimi nitapigania mambo ya miwa. Yes. Kwanza huyo deputy president ameingia na kasumba kwa kichwa yake. And because he's a deputy president, yeye ndio anapanga panga Rutoto, sijui Malala, sijui Kawaya kule nini, sijui Omar Hassan Mombasa, ati nenda nikusukume Luhyaland na wewe Ukambani, ndio ufuruke senior politicians kwa hiyo area, ndio 2032 ikifika hawa senior wasinizuie mimi deputy president. Listen to me, whether you like it or not, in 2032 wakati uliona Uhuru akatoka na Ruto akaingia, safari Ruto anatoka na Mluhya anafanya nini? It has to be clear. Nobody at the national level or at the county level is going to play cheap politics on us. Nikali na masomo, inzi nasoma khubira deputy president. Nikali ni uzoefu wa siasa, yinzi niko na experience.